Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club tayari kimeshawasili kwenye uwanja wa Manungu Turiani mjini Morogoro kwa ajili ya kucheza mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar ambao unachezwa kwenye uwanja huu wa Morogoro hapa Turiani, ambapo Mtibwa Sugar ndio wenyeji wa mchezo huu. Simba Sport Club inakwenda kwenye mchezo huu ikiwa tayari imeshacheza michezo 23 ikiwa na alama 54, nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini Mtibwa Sugar wao wameshacheza michezo 24 wakiwa nafasi ya 9 wakiwa na alama 29 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mchezo huu ni muhimu sana kwa Simba Sport Club kupata ushindi kwa sababu wanahitaji kupunguza gap la point ambalo watani wao wa jadi Young Africans wakiwa nafasi ya kwanza wakiwa tayari na alama 62 wakiwa wameshacheza michezo 23 na mchezo wao 24 utakuwa ni dhidi ya Geita Gold kwenye uwanja wa Azam Complex. Kwa hiyo Simba Sport Club kama atapata alama tatu leo muhimu, basi huenda akawa anatia pressure pale kwa Young Africans pale kileleni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ubingwa hauendi kwa kiurahisi au anatia pengine Simba Sport Club hata anapindua meza kwa sababu michezo bado. Lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar mchezo wa leo una umuhimu mkubwa sana kwa sababu nafasi ambayo wapo si nafasi nzuri kihivyo, nafasi ya 9 wakiwa na alama 29, huku nafasi ya mtu ambaye yuko nafasi ya mwisho kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambaye ni Polisi Tanzania ana alama 19 tu akiwa amezidiwa alama 10 na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo kama Mtibwa watapata alama leo, alama tatu muhimu, basi huenda zikawasogeza walau kwenye nafasi ya 7 ambayo itakuwa ni nafasi nzuri kwao, tofauti na kukaa nafasi hiyo ya 9 ambayo muda wowote na michezo ilivyobakia mingi, mtu yote anaweza akashuka, mtu mwingine anaweza akapanda. Kwa hiyo Mtibwa wanauhitaji mchezo wa leo, lakini pia Simba Sport Club wanauhitaji mchezo wa leo. Kocha mkuu wa Simba Sport Club Juma Mgunda alisema kuwa mchezo wa leo utakuwa ni mgumu sana kwao kwa sababu Mtibwa Sugar ni timu nzuri na ni timu ambayo inajua kutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani. Hata pia nafasi ambayo wapo si nzuri, hivyo watalazimisha kucheza mchezo wa leo mzuri ili kupata alama tatu muhimu kwa ajili ya kujiweka kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini pia msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally alisema kuwa mchezo huu wa leo wanauendea, lakini akili yao na mawazo yao yote yapo kwa Horoya ambao wanakuja kucheza nao kwenye mchezo wa Klabu Bingwa Barani Afrika, mchezo wa kundi C, ambapo Simba pia wanatakiwa kushinda mchezo huu ili kuja kwenye nafasi nzuri ya kufuzu kwenda hatua ya robo finali ya Klabu Bingwa Barani Afrika, kwa sababu mpaka sasa Simba wako na alama 6, nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Raja Casablanca, lakini nafasi ya tatu wapo Horoya ambao wana alama 4. Ikiwa kama Simba atashinda mchezo huo, basi huenda akafikisha alama 9 ambazo zitakuwa ni muhimu sana kwenye maendeleo yake ya Klabu Bingwa Barani Afrika, kwa sababu mpinzani wake Horoya yeye atamaliza nyumbani na Vipers. Sasa ikiwa kama Simba atatoa sare na Horoya, basi Horoya atakuwa na alama 5, Simba atakuwa na alama 7. Sasa Horoya huenda akaja kumpiga Vipers, kwa hiyo itakuwa ni mlima kidogo kwa Simba Sport Club ambaye atamaliza ugenini kucheza na Raja Casablanca kwenye uwanja wa Mohamed wa tano ambao umekuwa ni uwanja mgumu sana kwa timu zote ambazo zimefika pale kwenye michuano ya Klabu Bingwa msimu huu, kwa sababu wote wamefungwa. Amefungwa Horoya pale, amefungwa Vipers ambaye alikula 5. Kwa hiyo Simba anakwenda kumalizia kule ugenini. Ukiangalia pia kwenye mchezo wao wa kwanza hapa na Raja walifungwa goli 3. Kwa hiyo ni lazima utumie mchezo wa Horoya vizuri kuhakikisha kwamba anajiweka kwenye nafasi ya kufuzu robo finali msimu huu. Lakini pia Simba Sport Club wanatakiwa kushinda mchezo wa ligi kuu ili kupunguza gap la point ambalo lipo kati yao na Young Africans ambao wao watacheza siku ya kesho dhidi ya Geita Gold. Ngoja tuone dakika 90 zitazungumza nini. Je, Simba Sport Club wataondoka na alama 3 au Mtibwa Sugar ndiye ataondoka na alama 3 au wote watagawana alama moja moja? Tusubiri dakika 90, kipenga cha mwisho cha mwamuzi kitatupa majibu sahihi. Mimi niko hapa Morogoro kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa update zote. Cha muhimu ni kusubscribe na kutana na post notification ili kuendelea kuwa wa kwanza kuzipata habari zote.